Katika gari maalum kabisa ya kubebea viongozi, kwa maana ambavyo unaishuhudia, na tayari msafara huu umeshafika hapa katika kanisa la Mtakatifu Petro, ukiongozana kabisa pamoja na familia ya Mama Janet Magufuli, na tayari wameshawasili kuanza ibada hii ambayo si ndefu, ni ibada fupi kabisa ambayo inaanza majira ya saa 2:30 kama dakika 10 hivi zijazo, na itaisha saa 3 kamili. Unamshuhudia Mama Janet Magufuli akishuka kwenye gari lake na akisindikizwa akiingia kanisani tayari kuanza ibada maalum. Ama kwa hakika ni majonzi makubwa, na taifa kwa kweli limegubikwa na giza zito wakati huu ambapo maombolezo ya siku 21 yametangazwa na Rais Samia Suluhu Hassan ya taifa kwa bendera kupepea nusu mlingoti, ambapo basi kama unashuhudia hilo gari lina wanajeshi, maafisa wa ngazi za juu kabisa wa jeshi wakiwa ndio wanasindikiza mwili, na linapaki tayari kwa kushusha mwili wa hayati Dr. John Magufuli, na kuna gari maalum ambalo lipo hapo, utaliona ndilo ambalo litasukuma mwili wa hayati kuingiza kanisani na tayari kuanza kwa ibada. Kwa kweli hapa kimandhari wa Tanzania wamejitokeza kwa wingi, hata ambapo mwili umekuwa ukipita barabarani, Watanzania wamejipanga pembezoni mwa barabara. Hata hapa tumewashuhudia kama ambavyo ukiona kwa mbali kule unashuhudia wananchi wengine wakisogea upande huu wa kanisa, walikuwa wamesimama pembezoni mwa barabara, na wengi wao walikuwa wengine wana maua, wengine wakibubujikwa na machozi kwa majonzi makubwa ambayo yameikumba taifa kwa wakati huu. Maafisa wa ngazi ya juu kabisa wa jeshi wakiweka tayari wakiweka mambo tayari kabisa kushusha mwili wa hayati Dr. John Joseph Magufuli. Kama ambavyo unashuhudia wako kikakamavu kabisa. Muda wowote kuanzia sasa watatoa mwili ule kwenye gari lile maalum ulioubeba na utaingizwa ndani ya kanisa hili la Mtakatifu Petro, na tayari ibada ya kama nusu saa hivi itakwenda kuanza. Mama Janet yuko pale akisubiri mwili wa mpendwa wake, rais wa awamu ya 5, baba wa Watanzania ambaye ametutoka akiwa madarakani, Dr. John Magufuli, tayari kujumuika na ndugu wa Tanzania waombolezaji wote waliokwisha fika katika kanisa la Mtakatifu Petro hapa Oysterbay, Dar es Salaam, katika ibada maalum kabisa ya kumwombea hayati Dr. John Magufuli. Viongozi mbalimbali wamekwisha wasili, lakini viongozi wa juu kabisa kwa maana ya ngazi za kiserikali wapo, lakini pia viongozi wa ngazi za jeshi la wananchi wa Tanzania ambao kimsingi ndio wanaratibu kwa kiasi kikubwa kabisa mazishi haya. Huyu ni amiri jeshi mkuu, kwa hivyo anazikwa kijeshi kwa heshima zote. Na ndio hivyo mwili unaingizwa sasa kwa hali ya ukakamavu kabisa. Maafisa wa ngazi za juu kabisa wa jeshi wanapeleka mwili ndani ya kanisa la Mtakatifu Petro. Nyimbo za ibada zilikuwa zimekwisha anza kwa kwaya hii ya Mtakatifu Petro. Na nyimbo hizi zilikuwa zimekwisha anza tangu majira ya saa 1 hivi na nusu. Naimba kwaya ilikuwa imeshaanza kuimba nyimbo mbalimbali. Ibada hii kama ambavyo nilikutaarifu kwamba si ndefu kwa sababu kuna ibada nyingine itafanyika katika viwanja vya Uhuru pale ambapo mwili huu ukitoka hapa katika Kanisa la Mtakatifu Petro utapelekwa huko. Kama ambavyo nilikuambia kutakuwa na toroli hivi la kubeba mwili, ndio lile pale toroli maalum kabisa. Kwa hivyo mwili unawekwa hapo tayari, utaingizwa kwa kusukumwa hilo toroli ndani ya kanisa, na Mama Janet Magufuli akimsindikiza mpendwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli ndani ya kanisa. Mambo kadha na mambo mengi kabisa Watanzania watayakumbuka ambayo Rais Dr. John Magufuli ameyafanya na bado yataendelea kuishi milele na milele, hata katika kizazi kijacho na hata katika historia ya nchi. Moja ya nukuu yake kubwa kabisa ambayo haitokaa isahaulike na itakuwa masikioni mwa Watanzania kwa kiwango kikubwa na kwa mara zote tu.